Habari kutoka East Africa Radio. Kwanza ni muhutasari wake.
Magonjwa yasiyopewa kipaumbele yatajwa kuwa tishio kwa watoto. Waziri Mkuu aagiza kusimamishwa kazi kwa daktari wa kitengo cha upasuaji Mtwara. Na polisi nchini Urusi inamshikilia mwanamke mmoja anayetuhumiwa kumuua mtoto.
Kuwa wa kwanza kufahamu yote yaliyojiri katika habari hapa East Africa Radio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kusimamishwa kazi kwa Dr. Fortunatus Namahala wa kitengo cha upasuaji katika hospitali ya Ligula ambayo ni hospitali ya mkoa wa Mtwara kutokana na tuhuma za kumdai mgonjwa rushwa ya shilingi 100,000. Pia waziri mkuu ametoa agizo la kufungwa kwa maduka yote ya dawa yaliyo nje ya hospitali hiyo kuanzia leo na kumtaka katibu tawala wa mkoa huo Bwana Alfred Luanda asimamie zoezi hilo mara moja. Waziri mkuu ametoa maagizo hayo leo kwenye kikao cha watumishi wa hospitali hiyo alichokiitisha baada ya kutembelea maeneo kadhaa ya hospitali hiyo na kupokea malalamiko kutoka kwa wagonjwa na ndugu wenye wagonjwa waliolazwa. Mtaalamu wa magonjwa ya watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Karim Manji amesema kuwa magonjwa yasiyotambulika yamekuwa tishio na wanawaathiri watu wengi ambao hawajui wanasumbuliwa na maradhi gani, ikiwa ni pamoja na kuyagundua mapema na kukabiliana nayo kitiba. Profesa Karim ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku ya maadhimisho ya magonjwa yasiyotambulika duniani, na kuongeza kuwa enzi za zamani magonjwa mengi yalihusishwa na imani za kishirikina na kuwapa wagonjwa matibabu yasiyoendana na tatizo na hivyo kuchelewesha upatikanaji wa tiba kwa haraka. Aidha, kwa upande wake daktari wa watoto wa hospitali ya Aga Khan Mariam Nuura amesema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha linaweka mazingira mazuri ya tiba kwa ajili ya watoto watakaozaliwa wakiwa na tatizo la maradhi hayo, na jamii ipate uelewa kuwa kati ya watoto 2500 wanaozaliwa mmoja huwa na tatizo la ugonjwa usiotambulika, ambapo mengi ya magonjwa hayo huwa kwenye moyo, ubongo, ini, figo na mapafu. Wazazi wanaohudumia watoto wenye maradhi hayo wamesema kuwa changamoto kubwa ni ukosefu wa vipimo sahihi kwa wagonjwa, hali inayopelekea daktari kusema haoni ugonjwa wowote kwa mtoto na kupelekea taharuki juu ya kinachomsumbua mgonjwa.
Kwa hiyo leo ikiwa siku hiyo tukaona si vibaya kuwaita wadau wa habari na watu wengine kuweza kutoa sauti, kuongea kuhusu magonjwa haya, kwa sababu kwa Tanzania ni mara chache sana hayatambuliki haya magonjwa. Sio kama siku nyingine tunasikia siku ya malaria, siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo tukaona tuwaite tuweze kuja kutoa sauti kwa niaba ya hawa wagonjwa. Siku ya Rare Disease duniani mwaka huu kauli mbiu walionayo ni sauti za wagonjwa. Kwa hiyo tumeita hapa ili lengo letu ni kujenga uelewa miongoni mwa jamii.
Habari kutoka East Africa Radio.
Shirika lisilo la kiserikali la Under the Same Sun nchini Tanzania limeomba vyombo vya usalama nchini Tanzania kusaidia katika kumtafuta mtu mwenye albinism ajulikanaye kwa jina la Saidi Abdalla Ismail, mkazi wa Morogoro aliyepotea tangu Januari 31 mwaka huu. Akielezea mkasa huo, meneja utawala wa shirika hilo Martin Haule amesema kuwa hawao kama shirika linalotetea watu wenye albinism nchini wameshtushwa na kupotea kwa Bwana Saidi mwenye umri wa miaka 47 huko Kimanzichana Mkuranga mkoani Pwani na kuamua kutoa taarifa za mkasa huo ili kusaidia kupatikana kwa Bwana Saidi. Aidha, Bwana Martin amefafanua kuwa suala hilo kihistoria linaonyesha kuwa mara watu wenye ulemavu wa ngozi wakibainika kupotea hapa nchini, mwishowe wanapatikana wakiwa na madhara makubwa mwilini na mara nyingine kifo.
Kwa Saidi alikuwa ni mtumiaji wa pombe pamoja na sigara na alikuwa addicted kabisa. Kwa hiyo tulikuwa lengo la kwanza ilikuwa ni kumrekebisha, kumfanyia detoxification aweze kuwa na hali ya kawaida ili aweze kufanya shughuli zake. Kwa alishafunguliwa faili Muhimbili na matibabu yalishaanza, lakini bado ndo alikuwa anakaa huko Mbezi Mlungwana, walipewa eneo ambalo la kuishi. Kwa serikali ya kijiji walipeleka taarifa kwenye kituo cha polisi cha Kimanzichana pamoja na Mlungwana, kesi ilifunguliwa. Kwa hiyo bado upelelezi, watu wote waliokuwepo naye siku ya mwisho tarehe 31 waliojiwa na polisi. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea.
Umoja wa Mataifa unapanga kusambaza misaada kwa raia 150,000 wa Syria katika maeneo yaliyozingirwa katika siku 5 zijazo kufuatia makubaliano ya kusitishwa kwa muda mapigano ya ndani. Umoja huo umesema upo tayari kutoa msaada kwa watu wapatao milioni 1.7 kwenye maeneo ambayo ni vigumu kufikika hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Machi. Hali ya kuchochea uhasama iliibuka Jumamosi na kumekuwepo na malalamiko ya kuvunjwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na pande zote mbili.
Na polisi jijini Moscow nchini Urusi inamshikilia mwanamke mmoja anayetuhumiwa kumuua mtoto baada ya kukutwa akiwa amebeba kichwa cha mtoto huyo. Mwanamke huyo ambaye inasemekana alikuwa yaya wa mtoto huyo anatuhumiwa kumuua mtoto huyo kisha kuiwasha moto nyumba ya wazazi wa mtoto huyo. Kamera za CCTV zinamwonyesha mwanamke huyo akiwa amevaa nguo za hijab akitembea katika kituo cha treni cha metro akiwa ameshikilia kichwa cha mtoto huyo. Polisi walimkamata mwanamke huyo na kumwangusha chini, na mwanamke huyo alipelekwa katika kituo cha magonjwa ya akili kubaini ikiwa ana uwezo wa kutambua kitendo alichofanya. Tayari uchunguzi umeanza kutafuta mabaki mengine ya mtoto huyo ambaye anasadikiwa alikuwa na umri kati ya miaka 3 mpaka 4. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka East Africa Radio. Jina langu ni Elikunda Materu. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo kesho saa 1 kamili za asubuhi.
East Africa Radio, tumedhamiria kukuhabarisha.